Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo ikiwa Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 10 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema tuko tayari kwa makubaliano mapya, yasema Tanzanite One. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 8. Serikali yatangaza bomoa ujenzi bila kibali. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Jumatatu. Balozi wa China atua na matumaini thabiti. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Mpanda yapigwa na tetemeko. Na habari nyingine nasema 14,000 wapata nafasi ya UDSM. Mfumo wa mwaka huu wa kutoa uhuru kwa mwanafunzi kuchagua chuo anachokipenda ni mzuri, lakini changamoto ni mwanafunzi kuomba zaidi ya chuo kimoja, kuogopa kukosa kabisa. Katika upande wa michezo, habari hapa kipaumbele katika gazeti nasema Yanga yaitisha Simba. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32. Tukiachana gazeti hilo, gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Advance makinikia kununua Bombardier 10. Na habari nyingine nasema Makonda akabidhiwa magari 16 ya polisi. Lukuvi aagiza majengo yote yenye X yavunjwe. Gazeti Nipashe Jumatatu ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema familia ya Lissu yafunguka. Na habari nyingine inasema siri maiti kutosafirishwa kwenda Dar es Salaam. Ni maiti ya nani? Basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani. Bomoa bomoa kubwa yaja, Ukawa yatia neno magari ya Makonda. Na katika upande wa michezo habari nasema Yanga ya mtesa kichwa Omog. Gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bomoa bomoa mpya kutikisa nchi nzima. Nyumba na majengo yanayotakiwa kubomolewa. Basi kwanza kujua vizuri kwa undani, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema Waziri Kigwangalla aapa kutong'oka maliasili utalii. Tuwe na malengo ya kitaifa, asema Balozi Kairuki. Na habari nyingine katika gazeti nasema sura mbili za Raila Odinga uchaguzi wa marudio wiki hii. Elimu bure ilivyoibua changamoto kwa jamii ya wafugaji. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bomoabomoa ya karne yaja. Serikali yaagiza nyumba zipigwe X nchi nzima. Serikali ya mjibu zito takwimu za uchumi. Na habari nyingine nasema Ulega apiga chapuo Tehama Mkuranga. Ulega apigia chapuo Tehama Mkuranga. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu. Kigwangalla afuta vibali vyote vitalu vya uwindaji. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Utaipenda Yanga yaifumua Stand United. Hii ni katika upande wa michezo ambayo ni habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Tanzania Daima lenyewe Jumatatu ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Lissu kutaja waliompiga risasi. Mdee adai waliomshambulia anawajua. Safari nje ya Kenya yaiva. Na habari nyingine nasema bomoabomoa mpya yaja. Itahusu nyumba zilizojengwa bila vibali. Waziri Lukuvi aagiza wakurugenzi kuzipiga X. Rais Magufuli apeleka vitanda Singida. Na habari nyingine nasema wiki ngumu kwa Wakenya. Wiki ngumu kwa Kenya. Waziri afuta vibali vya uwindaji. Huyu ni waziri wa maliasili na utalii. Na katika upande wa michezo habari hapo kipaumbele katika gazeti nasema Yanga yapiga 4G. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema haijawahi kutokea. Kwa na habari picha kubwa hapa ya Mheshimiwa Rais Magufuli na ndege ya Bombardier. Polisi Tanzania wang'ara. Camel Oil wahaha kujinasua. Kujinasua na nini? Basi nunua gazeti lako la Tanzanite uweze kujua kwa undani zaidi. Basi kwa leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii.